Naam, asante sana Daniel Kariuki. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko sasa amewashauri mawakili wake kuwasilisha rufaa katika mahakama ya Afrika Mashariki kupinga uamuzi uliotolewa na mahakama ya upeo ulioshikilia kuwa alibanduliwa mamlakani kihalali. Kulingana na Sonko, haki zake zilikiukwa baada ya kuondolewa afisini na kuwa mchakato ufaao haukufuatwa. Hata hivyo, kunao mawakili wanaoonelea kuwa Sonko atakuwepo debeni ikizingatiwa kuwa mahakama ya upeo haikubatilisha uamuzi wa jopo la majaji watatu wa mahakama ya juu walioamrisha IEBC kumpa cheti cha kuwania ugavana Mombasa.
So we have filed for review before the same Supreme Court. We have filed also before the East African Court of Justice. And I want to tell also Kenyans, because si watu wetu wako conversant na sheria, yeah? The East African Court of Justice is recognized by our Constitution under Article 2, Sub-Article 4 and 5. Yeah? All the international treaties, international laws are being recognized. We are a member of the East African Community, so we fall under that category. So mtu akasema sijui Sonko kwisha, so that is the end of Sonko, including you media. It is the start of Sonko, not the end of Sonko. Because we have been denied justice by how the Chief Justice conducted herself in this case. I personally had a problem with Martha Koome. Number one, she went to a public TV station, a radio station, Spice FM, and declared her position that any impeached governor, Sonko being one of them, he's not supposed to be on the ballot. He's not supposed to vie until that impeachment motion is overturned by the courts. The same Chief Justice, I have a lot of respect for Martha Koome, but I want to tell her she's not above the law.
Na mtazamaji, utakuwa unapata kina cha taarifa hiyo hapo baadaye. Kwingineko ni kwamba huzuni na majonzi zimetanda katika kijiji cha Muhudu, eneo bunge la Hamisi, jimbo la Vihiga.